Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Msukumo wangu, nimefanya ziara mkoa mzima, kina mama wote viongozi wa matawi wa kata, kilio chao ni kimoja, kwamba wanapata shida sana kwenye kwenda kwenye kufikia matawi, kwa sababu wao wanakata, lakini matawi yametawanyika na jiografia ipo mbaya sana. Na kuna wengine walikuwa wanasema kuna wakati wanakuwa na mama mjamzito ambaye wanashindwa kumsaidia, inabidi wambebe, aidha watafute machela wambebe. Pamoja na kuwa na sasa hivi tuna vituo vya afya viko jirani, lakini bado anaweza mama akawa amezidiwa sana. Kwa hiyo nikaona njia rahisi kwanza nianze kutafuta usafiri ambao unaweza kumsaidia mwanamke. Kwanza unaweza kumsaidia akafanya kazi zake kwa urahisi, kwamba akaweza kuyafikia matawi, wakafanya kazi za chama, lakini vile vile bado mama anaweza akasaidiwa na hii baiskeli kufanya kazi zake za nyumbani na akalinda ndoa. Manake kuna wengine ambao wanasema kwamba tunachelewa kwenye vikao, unashangaa baba ameona kwamba umechelewa sana kufika nyumbani. Kwa hiyo mimi najua tena kausafiri aka atawahi kwenda kufanya kazi za chama, atawahi kwenda shambani, atawahi kurudi kumpikia baba, atawahi watoto. Lakini bado anaweza kawa na mtoto anatakiwa kumpeleka shule, akamsaidia mtoto akamwaisha. Maana hata shule nyingine iko jiografia zao mbaya, watoto wadogo darasa la kwanza la pili kwenda mpaka kule na baridi, kwa mfano nenda Mufindi kule na baridi, lakini akiwa na baiskeli anamwaisha mtoto shule, anakuja kuendelea na kazi zake nyumbani.
Ninaitwa Candida Blastus Kihagu. Kwa mikono miwili kwa sababu anajua shida za sisi wanawake. Ni kweli katika kukimbizana na hapa na pale na matawi yetu, hasa mimi kata yangu matawi yapo pembeni sana. Nadhani kilio hiki nilikiwa nikimsumbua sumbua mama, mimi natakiwa niende ziara kwenye kata fulani, basi tulikuwa tukishirikiana. Ninamshukuru sana, nampokea kwa mikono miwili.
Anaitwa Roida Atilio Malambo, nimetokea kata ya Mahuninga, tarafa ya Idojo. Tunashukuru sana kwa mheshimiwa kutupa baiskeli usafiri na mara kwa ajili ya kwenda kujitegemea mashambani. Yaani Mungu ambariki sana. Tumefurahi wakina mama wa Iringa vijijini kwa sababu ni mara nyingi tulikuwa tunashindwa kufanya kazi kwa mfano ya chama. Inawezekanika pengine kwenda kufanya vikao vijiji vingine, tunatembea kwa mguu kwa muda mrefu.